Roho Mtakatifu anatusaidia hasa katika nyanja kuu tatu kuwa Mkristo uweze kuokoka. La kwanza ni sala. Sala, ndugu zangu, baada ya kubatizwa, aliyebatizwa anatakiwa asali na asali daima. Mkristo asiyesali ni mbaya zaidi kuliko mpagani. Heri usingebatizwa kuliko ubatizwe uache kusali. Maisha yako yatakuwa mabaya zaidi. Mtume Petro katika waraka wake wa pili kwa Wakristo wote, sura ya 2 aya ya 22, ana maneno makali kidogo pale. Kasema, wewe uliyebatizwa na usali, maisha yako utakuwa mabaya zaidi, yanafananishwa na mbwa. Nani anapenda kufananishwa na mbwa? Lakini tunafananishwa mbwa katika ubaya sana. Mbwa akila kitu kinachomdhuru tumbo atatapika ili awe sawa tumboni mwake, atakwenda kutapika. Lakini baada ya muda huyo huyo mbwa atarudia matapishi. Hii ndio kwa Mkristo anapotenda dhambi. Ulipobatizwa ulisafishwa, ulipokwenda kuungama ulisafishwa, ukawa safi kabisa. Unapotenda tena dhambi, unakwenda kula matapishi, unakwenda kula yale uliyosafishwa, ni matapishi, dhambi. Unaona kinyaa kwenda kula matapishi? Hatuoni, na ndio maana tunatenda dhambi. Ni yule tu atakapoona dhambi ni matapishi na matapishi ni mazuri, ataacha kutenda dhambi.